Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii mbalimbali, basi tayari umeshawahi kukutana na tetesi zinazomhusu mwanadada Zuchu kuweza kuvunja mkataba wake katika record label ya WCB Wasafi. Sasa swala hilo limeweza kuthibitika wazi baada tu ya Zuchu kuweza kutangaza rasmi kuwa yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz basi wameweza kuachana. Sasa comment zilikuwa nyingi sana katika ujumbe ambao Zuchu aliweza kuuposti kupitia ukurasa wa Instagram, lakini wengine wakiwa wanafunguka wazi na kusema kuwa huenda Zuchu baada tu ya kuhitaji kuondoka katika record label ya WCB basi ikapelekea msanii Diamond Platnumz kuweza kuachana naye, kwa sababu ujumbe ambao Zuchu aliweza kuposti kupitia ukurasa wa Instagram, ujumbe ule unaeleza wazi kuwa uamuzi wa kuachana kwa wawili hao basi ni uamuzi wa pande zote mbili. Yani Zuchu alisema kuwa yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz wamekaa chini na kukubaliana kuwa waweze kuachana. Sasa swala hilo likaweza kututhibitishia wazi kuwa huenda baada ya Zuchu kuweza kuleta jambo lake mezani la kutaka kuvunja mkataba katika record label ya WCB, basi ndiyo swala ambalo limeweza kumpelekea msanii Diamond kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kuachana na msanii Zuchu. Sasa maswali mengi sana yamezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwani penzi la msanii Diamond pamoja na Zuchu ni penzi ambalo lilikuwa linafahamika sana, lakini pia lilikuwa likipendwa sana na mashabiki wa mziki ambao wanaushabikia mziki wa record label ya WCB. Sasa baada tu ya swala hilo kuweza kutokea la Zuchu kutangaza kuwa yeye pamoja na Nasibu wameweza kuachana, basi Zuchu ameamua moja kwa moja kuweza kupigilia msumari wake na kutaka swala lake la kuvunja mkataba katika record label hiyo ya WCB basi liweze kushirikiwa mara moja na yeye aweze kuondoka katika record label hiyo. Zuchu ameweza kucharuka na kusema kuwa anahitaji kuweza kuvunja mkataba katika record label ya WCB na tayari barua yake ameweza kuiwasilisha kwa uongozi mzima wa record label ya WCB, lakini mpaka sasa hivi hawajaweza kuijibu barua hiyo, kwani wameweza kumpa masharti mazito ambayo Zuchu masharti hayo ameshindwa kabisa kuyatimiza. Wamempa piga faini ya bilioni 3 na Zuchu mpaka sasa hivi faini hiyo hana. Kwa hivyo basi Zuchu ameweza kumchimba mkwara mzito msanii Diamond Platnumz na kumwambia kuwa ninaendapo atashindwa kabisa kuweza kumruhusu kuondoka katika record label ya WCB kwa amani, basi ataweza kufanya vurugu na kuondoka kwa ugomvi kama wasanii wengine hapo nyuma ambavyo waliondoka kwa ugomvi. Tumeshawahi kushuhudia mara kadhaa wasanii katika record label ya WCB wanapohitaji kuvunja mkataba katika record label hiyo, basi CEO wa WCB msanii Diamond Platnumz huwa anacharuka, lakini pia anaumia sana wasanii hao wanapokuwa wanaondoka au wanavunja mkataba katika record label hiyo ya WCB. Tulishawahi kushuhudia wasanii kadhaa ikiwemo msanii Rich Mavoko baada tu ya kuondoka katika record label ya WCB, maneno sana mengi yalizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia baada tu ya kuweza kuondoka msanii Diamond Platnumz akaweza kufanya mpango mzima wa kuweza kumpoteza msanii Rich Mavoko. Mpaka sasa hivi hatujawahi kumsikia Rich Mavoko mara kadhaa akiwa anatoa ngoma zake, na hata kama akitoa ngoma haziwezi kuhiti na wala kufika mbali. Lakini tulishuhudia msanii mwingine ambaye aliondoka katika record label ya WCB Wasafi, ni msanii Harmonize. Msanii Harmonize aliweza kuondoka katika record label ya WCB na alipewa masharti magumu sana, lakini kwa ajili kipindi kile msanii Harmonize alikuwa na support ya mpenzi wake Mzungu Sara, basi aliweza kulipa faini zote, lakini baada ya kuweza kulipa faini hizo basi umeendelea kubaki ugomvi mkubwa kati ya Harmonize pamoja na msanii Diamond Platnumz, kwani Diamond amekuwa moja kati ya msanii ambaye hahitaji kabisa wasanii wake ambao wako katika record label ya WCB basi waweze kuondoka, kwani inatambulika wazi kuwa msanii anapokuwa katika record label ya WCB anapochukua hatua ya kuweza kuondoka au kuvunja mkataba katika record label hiyo, basi kuna mapato fulani hivi yanaweza kupungua, na mapato yanapopungua basi msanii Diamond Platnumz hilo ni swala ambalo linamkera sana. Lakini Ukifuatilia msanii Zuchu ameendelea kuwa moja kati ya wasanii bora sana katika record label hiyo ya WCB Wasafi, akifuatiwa na msanii Mbosso Khan. Zuchu ameendelea kufanya vizuri sana katika mziki wake, lakini ukimfuatilia nyimbo zake nyingi katika ukurasa wa YouTube basi unaona ni mdada ambaye anapata views nyingi sana endapo anatoa ngoma zake. Sasa mapato makubwa sana yataweza kupotea endapo Zuchu atakuwa nje ya record label ya WCB, na ndiyo maana msanii Diamond Platnumz amruhusu kabisa msanii Zuchu kuweza kufanikiwa kuvunja mkataba wake, na hiyo sababu imeweza kupelekea wazi kuwa uongozi ukaweza kumpa masharti magumu sana Zuchu, ili mradi tu masharti hayo ashindwe kuyatimiza, ili mradi ashindwe kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Lakini kwa sasa hivi Zuchu hamna kitu chochote ambacho anakijali, kwani yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz wamekwisha tengana, na hivyo basi hahitaji kabisa ushauri wa mtu yeyote na anahitaji kuweza kuvunja mkataba wake katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Sasa baada ya Zuchu kucharuka kwenye mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi msanii Diamond Platnumz hajaweza kuonekana kuongea swala lolote lile, ameendelea kukaa kimya, lakini Zuchu yeye amesimamia msimamo wake kuwa anahitaji kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi, lakini haijajulikana wala haijafahamika kama Zuchu ataweza kufanikiwa kuondoka katika record label hiyo kwa amani, kwa sababu mpaka sasa hivi uongozi wa WCB Wasafi umeweza kumwekea masharti magumu sana ikiwemo faini ya bilioni 3, na mpaka sasa hivi Zuchu hiyo pesa hajaifikisha na wala hana ambayo anatakiwa kuilipa kama faini, kwani yeye ndiye mtu ambaye anahitaji kuvunja mkataba katika record label hiyo ya WCB. Unaambiwa Zuchu tayari ameendelea kufanya vizuri sana katika mziki wake na anaamini atakapoondoka katika record label ya WCB basi ataweza kupata mafanikio makubwa katika mziki wake, lakini pia ana malengo makubwa ya kuweza kufungua record label yake, ambapo hapo nyuma aliwahi kuongea msanii Zuchu kuwa anatamani sana kuweza kuwainua wanawake wenzie ambao wana vipaji kama yeye, kwani anaamini hata yeye aliweza kutokea chini mpaka hapo alipofikia, sio kwa nguvu zake bali ni kwa msaada wa wasanii mbalimbali, lakini pia watu mbalimbali ambao walikuwa nyuma yake. Sasa hayo ni malengo makubwa ambayo Zuchu ameshajiwekea kuwa atakapoondoka katika record label ya WCB basi atafungua record label yake ambayo atatumia zaidi kuweza kuwainua wasanii wa kike ambao wanajitafuta huku chini na kuwainua mpaka waweze kujitegemea wenyewe katika tasnia nzima ya sanaa ya muziki. Sasa Zuchu amecharukia uongozi mzima wa WCB Wasafi na anahitaji mkataba wake au barua yake iweze kujibiwa kwa haraka, na faini ambayo wamemwekea bilioni 3 basi anahitaji faini ile iweze kupunguzwa, kwa sababu ni sharti kuwa mtu ambaye atavunja mkataba basi ndo atahitajika kuweza kulipa hiyo fine. Lakini Zuchu ameweza kuomba uongozi mzima wa Wasafi uweze kumpunguzia hiyo fine, lakini pia hata kama sio kumpunguzia basi aondoke katika record label ya WCB na kulilipa hilo deni taratibu taratibu atakapokuwa nje katika record label ya WCB. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.